Yes, Sunshare Investment Limited, niko live kabisa makao makuu ya Sunshare Investment Limited iliyoko Dar es Salaam. Kevin Sunshare Mabati, kazi yangu ni kukupa habari, na leo nafikiri ni machache tu ambayo nataka kuzungumza kwamba unapofika kiwandani, maanake ukiweka oda leo bati yako inazalishwa ni siku hiyo moja na unapakia bati yako. Yaani sisi hatulazi oda ya mteja. Lakini vile vile bati zetu zinakuwa na warranty ya miaka 15, hazipauki kirahisi wala kushika kutu. Kwa hiyo ni bati imara sana. Ezeka bati za Sunshare kwa ubora wa maisha yako. Lakini jambo lingine, wateja wanaofuatilia kwenye mitandao, unakuta mtu ameandika bati 22,000, wewe unachukua namba unapiga bila kujua kwamba ni brand gani, location gani, wewe unachukua unapiga. Badala yake unakwenda kushukia Mwenge. Wapo wengine ambao unakuta wanatupigia simu wako Mwenge, anambia Sunshare iko hapa. Hapana, Sunshare makao makuu ni Dar es Salaam, maeneo ya Tazara. Kwa hivyo tunatoa huduma bora kabisa, na bati zetu sisi hapa zinaanzia na 29,500, 25,900 na 36,800, 53 kwa bati ya versatile na bati nyingine nyingi sana. Kwa hivyo karibuni kuweka oda zenu na mtaweza kupata bati nzuri yenye quality mzuri, yenye muonekano mzuri na brandi kubwa chapa Sunshare. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kuelezea ni kwamba imekuwa ni kawaida sana mtu anaweza anauliza swali ambalo hata yeye mwenyewe halijui. Sisi tunaamini ukija WhatsApp maanake utaweza kutuambia bati ambayo unaihitaji. Ukituambia si bati ambayo unahitaji, maanake sisi tunakutumia kwa WhatsApp hapo tutakwambia. Na kwa wale wateja mikoani, unapotaka bati zetu manake unatuma vipimo vyako, kama ni bati ya vipimo, kama ni bati za pisi, tunakuandikia proforma invoice, unakwenda kulipia benki kama ni NMB au CRDB. Basi moja kwa moja sisi utatuma hiyo kopi kwa njia ya WhatsApp, tutakuzalishia bati yako mara moja sana. Na mimi Kevin Sunshare Mabati, ni jambo ambalo naweza kuzungumza ni kwamba mimi natoa usafiri, lakini sio kiwanda kinatoa usafiri. Sasa unakuta kuna mtu mwingine yeye anaona kama nikimwambia usafiri anaona basi ngoja nifike mwenyewe kiwandani labda inaweza kupata zaidi ya hapo. Sasa akifika hapa anakuta Wachina wenyewe au uongozi hautoi usafiri. Kwa nini natoa usafiri? Kwa sababu mimi ni